Mheshimiwa Rais, linafuata sasa onyesho ya baadhi ya zana za kivita ambazo tunazitumia katika ulinzi wa taifa, na kwa mengi zaidi nitampisha Meja Alex Hinga aweze kuendelea.
Shukran sana Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana. Baada ya matembezi ya gwaride hilo, yanaanza sasa maonyesho ya zana za vita wanazozitumia wanajeshi kufanikisha operesheni tofauti. Yanayotangulia hivi sasa ni brigedi za majeshi yetu ya nchi kavu almaarufu the infantry. Wanatangulia hapa na magari aina ya deraya, ukipenda armored personnel carriers. Haya ni magari ambayo yametengenezwa kwa vyuma maalum ili kuzuia risasi, vilipuzi au mabomu, na vile vile huwezesha wanajeshi wetu kufika kwa haraka wanakoenda vitani, huku wakipigana na bunduki ambazo zimeangikwa bavuni ama paani mwa magari haya. Nyuma ya magari haya kuna magari maalum ya kubebea mizinga inayojulikana kama 81 mm mortars, ambayo inawezesha wanajeshi wa infantry kupigana wakitumia mabomu kukabiliana na adui. Azma ya askari wa infantry ni kumshinda adui huku akitumia mbinu mahususi za luteva au maneva, kwa kimombo manuva. Na wanajeshi hawa wako na uwezo wa kupigana usiku na mchana, mahali popote, kwa hali zote, na pia kwa hali zote za anga wakitumia vifaa hivi. Wanafuatiwa na vikosi vya operesheni spesheli, the Army Special Operations Battalion, sorry, the Army Special Operations Brigade, na pia wako na Special Forces. Wao vile vile wako na magari aina ya deraya ambayo huwawezesha kupigana pande zote mduara wakitumia machine gun ambayo iko kwenye magari haya. Wanayo pia magari spesheli aina ya Spartan, pia ni deraya ambayo inatumika katika kukabiliana na magaidi, anti-terror operations. Wanajeshi hawa wamepata mafunzo maalum ya kuwezesha kupigana vitani, hewani na pia baharini. Vinavyofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni vikosi vya vifaru, the Armored Brigade. Wako na vifaru za operesheni za upelelezi, ukipenda Armored Reconnaissance, ambazo huwezesha kupata habari muhimu ili kufanikisha mapigano. Kwa karibu zimefuatiwa na vifaru vikuu, the main battle tank, ambayo kimsingi hutumiwa kuangamiza vifaru vya adui na pia kuwakinga askari wa miguu dhidi ya risasi na mabomu vita vinapoendelea. Wana vifaru husema vifaru viko na shock action, kumpa adui mshtuko na kumlazimu kusalimu amri. Kauli mbiu yao ikiwa together we punch.
Na vikosi vya wanamizinga, the Artillery Brigade, ambao wamejipanga kwenye umbo la chembe cha mshale, arrowhead formation. Wako na mizinga ya 105 mm field artillery gun. Pia wanatuletea mizinga yenye mitutu pacha, the twin cannon mount, ambayo inatumika kukabiliana na ndege za adui. Inayopita hivi sasa ni the 105 mm artillery gun. Inafuata the double barreled twin cannon mount, na nyuma yake pana mzinga mzito unaojulikana kama 155 self-propelled self-loading 8x8 artillery gun. La msingi kuhusu wanamizinga ni kwamba wanapigana na adui kwa makombora mazito mazito ili kuwawezesha wanajeshi wengine kukabiliana na adui. The Artillery Brigade, ukipenda the Gunners. Napita mzinga wa 155. Na wako pale na gari lao la ukombozi iwapo hitilafu yote itatokea na ule mzinga. Wanaofuata Mheshimiwa Rais ni kikosi cha mawasiliano, the Kenya Army Corps of Signals, ukipenda the Communication Warriors. Mawasiliano, Mheshimiwa Rais, ni nguzo muhimu kufanikisha vita, na wanamawasiliano wanahakikisha kwamba makamanda wa vita wanawasiliana kwa nyenzo zilizo salama dhidi ya upekuzi wa adui na hivyo kufanikisha operesheni. Vifaa ambavyo vimeangikwa juu ya magari haya ni vifaa vya satelaiti ambavyo vinawezesha wanajeshi wetu kuwasiliana popote walipo duniani. Na mashine ambayo inapita inajulikana kama the Tactical Mobile Communication Center, TMCC. Wanafuatia sasa vikosi vya wahandisi.